Watu wanaanza kufanya. Kwa hiyo Samia alipoingia akatuingiza kingi kama taifa. Alipoingia tu akasema, bwana, mimi nataka tuanze upya. Si tulisikia wote jamani? Nataka tufungue ukurasa mpya. Na mimi nimekuja na falsafa ya R4. Kustahamiliana, anazungumzia resilience, anazungumzia reformation, kutengeneza, kujijenga upya, anazungumzia kufanya reformation, kutengeneza taifa jipya. Akawa anazungumzia kwamba ni muhimu kama nchi tukae tuone namna tunavyoweza kuongoza hili taifa kutoka hapa kwenda mbele. Na mnakumbuka wakati akasema mimi niko tayari hata kumchagua kiongozi wa upinzani, si mlisikia? Ili tuongoze taifa hili. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua amepokea taifa lililovimba, taifa lililojeruhiwa kwa yale yaliyotokea 2019 na 2000 na ngapi? Na 20. Nchi ambayo hata yeye mwenyewe angekuwa mhanga, sababu watu walikuwa wanajiuliza. Sasa Magufuli alikuwa mgonjwa wa kutisha, yeye kwenye ziara Tanga. Maana hata alikuwa hajui hali halisi, si ndio? Ndio tunachojifunza. Kwa hiyo ukisikia ile mabeo, maana yake ni kwamba kama Magufuli siku tatu alikuwa na hali ngumu, na yeye ndio rais wa nchi, anatakiwa kuongoza nchi. Rais wa nchi ana hali ambayo hujui. Hata sisi ukiwa nyumbani pale, mzee hali yake ni ngumu, hujui atakuwa hai hivi, unaweza kuanza kusafiri. Sasa huyu ni rais wa nchi ambaye ukifanya slightly, ukifanya kosa dogo tu, nchi inaingia kwenye matatizo makubwa. Makamu wa rais anaweza kuanzisha ziara. Anaweza huko Tanga, rais mgonjwa wa kutisha. Kwa nini? Kwa sababu tulifikishwa hapo. Tulifikishwa mahali watu wanaweza kuchezea taasisi ya urais katika kiwango hiko ambacho tulielezwa na mkuu wa majeshi mstaafu. Sasa sisi ACT Wazalendo kasema chama chetu ni cha wazalendo. Chama chetu kina watu wenye kufikiri na tunajua namna ya kutoka kwenye kila hali. Sisi tumeingia serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar tukiyajua mazingira kwenda kukabiliana na hali ilivyo. Watu wengine walikimbia nchi, si mnafahamu? Tukasema iko njia mnayoweza kutoka. Tukamwambia Rais Samia, si wala hatutaki uchague mtu. Uchague mtu sijui awe kiongozi achanganyane na CCM, huko wezi watupu, hatuwezi kuchanganyika. Sisi tunataka pitia njia hizi. Na nyinyi mnakumbuka kipindi tunaongoza TCD, tukawakusanya wadau wote, tukahakikisha kwamba wadau wote wanakutana na wanatafakari namna ya kutoka pale tulipo. Tukasema lazima mikutano ya hadhara iruhusiwe. Kwa nini? Kwa sababu wananchi waanze tena kujadili masuala yao. Kwa sababu katika wakati wa Magufuli alituacha katika level ambayo hata kuambiana watu jamani, hali ngumu, maji hakuna, wewe unajitaka ujitaki. Yaani maji hakuna kweli. Swali ni kusema kwamba hakuna. Ndio hali tuliyokuwa nayo. Maana sio kwamba maji hakuna, maji yapo, Ni swala la wewe unaweza kusema maji hakuna. Ukisema maji hakuna, atasema bana usituletee matatizo. Na huyu anayekuambia na mwenyewe hana nini? Hana maji. Walifikishwa mahala kama taifa tulikuwa tunaishi hivyo. Kwa hiyo akasema ni muhimu wadau wakutane, tutafute namna bora ya kwenda mbele. Na ACT Wazalendo tuliumiza vichwa, tukafika mahala tukaichora ramani kwamba kama tunataka kutoka hapa tulipo twende mbele, njia ni hii. Na tukabeba wajibu mkubwa sana. Akasema lazima tuwe na mikutano ya hadhara ili watu waanze kujadili tena juu ya mustakabali wa maisha ya taifa lao. Lakini tukasema lazima kuwe na sheria, mabadiliko ya sheria. Lazima kuwe na mabadiliko ya sheria zetu za uchaguzi ili tuwe na tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Lakini tukasema lazima tuwe na mabadiliko ya sheria ya jeshi la polisi. Na tukamwambia Rais Samia aanze kwa kufanya uchunguzi. Na ndio akaunda tume ya haki jinai iliyoongozwa na Barnabas Samatta, yule mwanasheria mkuu wa serikali aliyopita, kuchunguza mwenendo wa jeshi la nini? La polisi. Na amekuta na madudu mengi sana, ili tubadilishe uelekeo wa jeshi letu la polisi, kwa sababu ni jeshi ambalo limeshaingizwa kwenye mchezo haramu, umeshaliingiza katika mambo ambayo yakizoea ni jeshi linaloweza kutumika na mtu yeyote dhidi ya uhuru wa raia wake. Na akafanya, akaunda ile tume ya Samatta ya haki jinai kuchunguza mwenendo wa jeshi la nini? La polisi. Na tukatoka na azimio la kikosi kazi ambacho akakipa hadhi kuwa ni kikosi cha rais. Yaani kikosi kazi lilianza kuwa ni wazo la wadau wa vyama vya siasa, lakini baadaye rais akasema hiki sasa nakipa hadhi ya kuwa ni kikosi kazi cha nani? Cha rais. Maana yake kazi anayofanya ni kazi iliyofanywa na taasisi ya rais. Ikafanya Kazi kubwa sana, haikuwa ndogo. Mwisho wa siku tukapata rejea, tukapata document, maazimio ya kikosi kazi. Yanataka mabadiliko ya sheria, yanataka mchakato wa katiba mpya uanze na masuala mengi yaliyoainishwa. Sasa mambo mengine hayakufanyika, lakini tukapata sheria. Tuna sheria leo ya Tume Huru ya Uchaguzi. Haijaingiza kila kitu ambacho tulikitaka, lakini sheria ipo ya Tume Huru ya nini? Ya Uchaguzi. Sasa inavyoonekana, Rais Samia na Chama cha Mapinduzi wameanza kupata wasiwasi, kwa sababu wakati sheria imekamilika, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani kuna uchaguzi mkuu. Na wao kila wanakoangalia hapa wameiba, wakisoma ripoti za CAG wamekamatwa wizi hapa, wanasomewa wizi hapa. Mara nchi inaongozwa kwa madeni. Mara wanawake wanasema haya mambo yakielezwa Tanzania watatuchagua. Hapo wamejitia mnazo. Ukisoma sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi inaeleza namna ambavyo wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi wanavyotakiwa kupatikana. Wao wakaenda kujifungia huko, ile tume ya zamani ya uchaguzi wakaiita ndio Tume Huru ya nini? Ya Uchaguzi. Yaani wameibatiza tu. Kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaitwa Tume Huru ya nini? Ya Uchaguzi. Yaani jambazi yule yule, isipokuwa umemvesha nguo nyeupe unamuita malaika. Ni jambo ambalo hakuna mtu yeyote anaweza akakubali kwamba eti jambazi akivaa nguo nyeupe anabadilika jina kutoka jambazi anakuwa nani? Anakuwa malaika. Ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa sababu malaika anajulikana tabia zake na jambazi tabia zake zinafanyaje? Jambazi habadilishi tabia kwa kumbadilishia nguo uliyomvesha. Sasa leo ile tume ambayo mchakato wote ule uliowakusanyisha wadau, fedha za na ilipokuwa tume ya rais na fedha wanalipa. Yaani mnalipwa posho tena za hadhi kubwa kabisa. Tumetumia mabilioni fedha za Watanzania. Kumbe wenzetu wamezoea tu kuchezea hela za Watanzania. Yaani mnakula tu, mnaitwa pale, mnafanya kazi, mnalipwa posho. Kumbe wenzenu wao hawana habari kabisa na hiyo kazi mnayo. Mkiwaangalia mnadhani wako serious, kumbe wana uwezo wa kuabandon huo mchakato kama vile ni takataka. Wamekuja wamefanya huo uhuni wa kwanza, wamebadilisha tume ile ile ya Taifa ya Uchaguzi na kuita Tume Huru ya nini? Ya Uchaguzi. Kitu ambacho ACT Wazalendo tunasema hatukubaliani nacho. Hatukubaliani nacho. Na ndio maana tumeendelea kutoa wito kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi na makamishna wa tume ya uchaguzi lazima wajiuzulu. Lazima wafanyaje? Wajiuzulu. Hawa ndio ambao wanatuhuma za kuharibu uchaguzi wa mwaka 2010 na 2020 ambao wao waliusimamia. Lakini kwenye sheria ile ilitaka uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Na ukienda kwenye sheria ya tume huru ya uchaguzi kifungu namba 10(1)(c) kinasema moja kati ya wajibu wa tume huru ya uchaguzi ni kusimamia uchaguzi wa serikali za nini? Za mitaa. Sasa CCM wamekaa wakaja kuona kwamba mwaka 2019 waliowaharibia uchaguzi ni TAMISEMI. Sasa ukiuhamisha uchaguzi kwenda serikali za mitaa, hata kama kwenda tume huru ya uchaguzi, hata kama ukiwaambia waibe, hawajui ule utaalamu wa kuiba, watatuletea shida. Wakajitia pamba masikioni, wakasema TAMISEMI ndio inatakiwa isimamie uchaguzi wa serikali za nini? Za mitaa. Kwa leo tunapozungumza, CCM wametia pamba masikioni, wanataka uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na TAMISEMI, usimamiwe na Waziri Mchengerwa, mbunge wa CCM, kada wa CCM, waziri wa CCM. Eti wanataka kutuambia huyu mwana CCM huyu ndio akawe refari wa kuchezesha hiyo mechi. Na yeye ni mbunge, anajua kwenye jimbo lake kwa mfano akikosa wenye viti wengi wa serikali za mitaa maana yake ndo amepoteza nini? Ubunge. Alafu anataka kutuambia kwamba eti tumwamini Mchengerwa akasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye jimbo lake, na pale jimboni kwamba yeye atakuwa fair kwa sababu yeye yani eti kwa sababu hii mambo ya ajabu kabisa. Ni jambo ambalo halikubaliki kwa sasa, ni kinyume cha sheria kwa sababu bunge limeshatoa Mandate, limeshatoa mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Na ndio maana tukasema watu watakwenda mahakamani kupigana, mahakamani kuhakikisha kwamba tunakuwa uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Na tume huru ya uchaguzi yenyewe sio hii iliyobatizwa jina, yaani hii ambaye jambazi amebadilishwa nguo akaveshwa nguo nyeupe akaitwa nani? Akaitwa malaika. Sio tume tunayoitaka.